Nunua chipsi.
Ah.
Eh.
Hizi umenunua kwa Elisha eh?
Eh.
Ah, Elisha bwana pale chipsi zake nzuri bwana.
Eh, chipsi tamu kweli.
Haya mwanangu. Damu sasa mwanangu.
Jamani nenda.
Tulia kwanza.
Hiyo tulifukuza tu. Hizi ni chizi bwana, mimi sina ndugu chizi.
Sasa sikiliza mwanangu, sikiliza. Usipaniki. Umesikia? Huyu hakupenda kuwa hivi.
Ah. Hata kama wakati wenzake tunajua uzima, yeye alikuwa wapi?
Nisikilize. Hizo ni kufuru kwa Mungu. Sikiliza Haji. Haji nisikilize Haji mwanangu. Huyu ni binadamu. Ana haki zake ingawa unaona matatizo kama hivi. Anahitaji na yeye kula, kusikilizwa, lakini inatakiwa tuishi naye kwa akili.
Ah, mataira wanamtuma sasa mimi nitamtia makofi.
Kaita kama kwanza. Tulia kwanza. Huyu hakuomba kuwa hivi.
Sasa mimi nankera baba.
Ni kudura za Mungu. Mungu ndo amemuumba kuwa hivi. Kwa maana hiyo usimnyanyase. Ache.
Achia.
Ache.
Hivi baba, kwani ndugu yetu kwani asiende hospitalini? Tunakaa na mataira hapa nyumbani. Bora aondoke, angalia chips za 1500. Imagine zote zimemwagwa mwagwa. Tutakuwa kama wanaishi mbwa. Ah.
Mwanangu, shukuru Mungu alivyokuumba. Kuna watu wengi ambao wanapitia mitihani mikubwa sana. Hizi zote ni kudura za Mungu. Hakuomba kakako kuwa hivi. Kakako anateseka, lakini ni system tu ya uumbaji Mwenyezi Mungu alivyoumba. Kwa maana inatakiwa umheshimu, umsaidie, lakini jambo kubwa zaidi, kuwa makini, utumie maarifa kuishi na ndugu yako. Umesema mwanangu Haji?
Nisikia baba. Sitokuja tena kumnyanyasa ndugu yangu. Na kuahidi sitokuja tena kurudia kumnyanyasa ndugu yangu.
No, no.